Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo navyotoa. Okay, namshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Leo tunaendelea tena na siku ya Jumanne, maajabu ya saha ya Mirihi na kazi zake. Tumeshaeleza siku ya Jumapili, tumeshaeleza siku ya Jumatatu na leo tunaingia siku ya Jumanne ambayo ni Mirihi. Kwa hiyo tutaeleza masaa usiku na mchana kwa kulingana na kazi zake na utendaji wake wa kazi. Matwabibu wengi kama nilivyoeleza hapo awali, wengi wanafahamu masaa 12 kwa siku, lakini hawafahamu masaa 24 siku nzima. Naam, kwa hiyo leo nakutajia masaa husika ili ukimwambia mtu ama akikwambia mtu kwamba Mirihi ni saa gani unamwambia, sijui nini ni jambo gani unamwambia. Kwa hiyo siku ya Mirihi saa 1 asubuhi, yani saa 1 asubuhi siku ya Jumanne ni Mirihi, saa 2 ni Shamsi, saa 3 ni Zuhurati, saa 4 ni Utwaridi, saa 5 ni Qamar, saa 6 ni Zohal, saa 7 ni Mushtara, saa 8 ni Mirihi, saa 9 ni Shamsi, saa 10 ni Zuhurati, saa 11 ni Utwaridi, saa 12 ni Qamar. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumemaliza kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni mtawala wake. Hapa siku inabadilika kwa Kiislamu, lakini sisi hapa tutaenda na masaa 24. Ina maana tunaingia siku hiyo hiyo ya Jumanne lakini usiku. Ina maana saa 1 ni Zohali, saa 2 ni Mushtara, saa 3 usiku ni Mirihi, saa 4 usiku ni Shamsi, saa 5 usiku ni Zuhurati, saa 6 usiku ni Utwaridi, saa 7 usiku ni Qamar, saa 8 usiku ni Zohali, saa 9 usiku ni Mushtara, saa 10 alfajiri ni Mirihi, saa 11 alfajiri ni Shamsi, saa 12 asubuhi ni Zuhurati. Siku ya Jumatano saa 12 ni Zuhurati. Hapo kutakuwa kumeisha siku, yani kucha kutwa ya siku ya Jumanne kutakuwa kumeishia na Zuhurati. Kama nilivyoeleza awali, ina maana wewe kama haujapata masomo yaliyopita, basi linki ipo katika bio yangu hapo, utagusa katika description utakuta somo namba 1 ambalo siku ya Shamsi na maajabu yake, yani saa ya Shamsi na kazi zake. Pia vile vile utakuta linki chini tena nimekuwekea saa ya Kamari na kazi zake. Kwa hiyo nimekuwekea hapo ili uone kwamba tulikuwa tumeanzia wapi mpaka hapa tulipofikia. Naam, haya masaa yamegawanyika kwa muda wa masaa manane manane mpaka 7, masaa 4, 6. Ne, kwa hiyo wewe yote utayafahamu ukianzia somo namba 1 na namba 2 na hili namba 3 utaelewa hapo. Sawa, tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Naam, sisi tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu zifuatazo 0718 94 66 68 au wasiliana na Babu Bidabida mwenyewe moja kwa moja kwa namba za simu 0765 45 89 10 au ni follow Instagram na Facebook unatumia Babu Bidabida. Wabillahi tawfiq wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.